Mwisho mzuri kuliko mwanzo. Patie neema ya kukuona, nisaidie nifike kwako, nitakase kwa damu yako. Yesu, niongoze, bila wewe sitaweza, bila wewe hatutaweza Bwana. Tie nguvu ya kuyafanya mapenzi yako, ya kukupendeza Yesu. Nivike haki yako Bwana, nioshe na kunitakasa, niwe safi. Natamani kukuona Bwana, natamani kuingia mbinguni, natamani kuishi pamoja na wewe Yesu. Ninatamani Bwana kuona wenzetu ambao wamekwisha kutangulia. Nitafuta, ninatamani kuingia katika ufalme wako. Nakuhitaji, nishike mkono Kristo, sibakie huku chini, sibakie huku chini. Neema hiyo nakuomba, nakaa mikononi mwako, nisaidie. Yohana kasikia sauti ikisema, heri wafu waliokufa mbele ya ziki kuu, nao watalipwa matendo yao. Yohana kasikia sauti ikisema, heri wafu waliokufa mbele ya ziki kuu, nao watalipwa matendo yao. Dumu siku zote, tenda kazi ya Bwana, usifungwe na kila upepo. Simameni kama askari vitani, mukingoja Bwana Yesu. Dumu siku zote, tenda kazi ya Bwana, msifungwe na kila upepo. Simameni kama askari vitani, mukingoja Bwana Yesu. Wapendwa, siku hizi niko nafikiri sana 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 kuhusu neno hili ambalo Yohana mtumishi wa Bwana aliyosema, heri wafu waliokufa mbele, heri wafu waliokufa katika Bwana, maana watalipwa sawasawa na matendo yao. Wakati ninatazama hali ya hii ugonjwa ambayo inafika, wakati ninapoona jinsi watu wako wanakufa kama vile inzi, watu wako wanakufa Kwa namna ya ajabu na jinsi watu wako wanazikwa. Hii neno iko na nijia tu, heri wafu waliokufa katika Bwana. Wakati kilio inafika, tunaliaka sana na inaumizaka sana, lakini benye balikufa mbele, benye abakukufa kwa wakati huu, hii wakati ya hii ugonjwa, tulikuwa tunaona jinsi walikuwa wanazikwa hata na heshima, walikuwa wanazikwa na honor, wanasindikiziwa mahali yao ya mwisho, wanasindikiziwa katika shamba la wafu na heshima. Lakini siku hizi ninapoona jinsi mtu akishakamatwa na hii ugonjwa, tuseme mfano mama au baba au mtu fulani amepatikana na huu ugonjwa, mama akipatikana na huu ugonjwa wala baba, mtoto wako haruhusiwe kuja kukuona. Mtoto wako haruhusiwe kuja kukuona jinsi uko unasumbuka, uko unateseka, uko we peke pale, hakuna wajamaa ambaye anaweza akakuja kukuona. Na kwa bahati mbaya ukifariki wewe mama au wewe baba, hakuna hata mtu ambaye anaweza kuja kakuona. Watakamata maiti yako, wanaitia kama ni ndani ya saki, kama ni ndani ya nini, wanaenda wanakutia ndani ya sanda kwa wala ya sanduku, wanafunika. Hakuna hata wa kukuona wa jamaa wa karibu. Niko nasikia machozi, nasikia uchungu. Yohana aliona mbele, mtumishi wa Mungu aliona mbele, akasema heri wafu waliokufa katika Bwana. Heri wafu waliokufa badala ya ziki kuu. Kukufa katika hii wakati hapana. Kukufa ndani ya ziki hapana. Hapana. Kuna wimbo mmoja nasema hivi: Nabii Danieli alinena juu ya chukizo la uharibifu, asomaye na fahamu neno, ndivyo aliye kwenye nchi ya Uyahudi akimbie mbali milimani, maandiko yasema, ole kwa wale wenye mimba wanyonyeshao siku ile, ombeni kukimbia kwenu kusiwe kwenye shida, kwani ziki kuu itatokea, mahangaiko duniani. Kweli ndugu zangu, ni mateso sana duniani. Wapendwa, maandiko iko natimia hatua kwa hatua. Maandiko iko natimia hatua kwa hatua. Hakika, hakika ndugu zangu, ni wakati wa kuzingatia neno la Mungu. Ni wakati wa kusoma maandiko matakatifu, sababu yako yanatimia, yaliyoandikwa yako yanatimia, yanatimia, yanatimia.
Siku zenye zilipita tulipata ujumbe fulani, akanitumia mdogo wangu fulani, akanitumia ujumbe ambayo inasema kuko mtoto mmoja ambaye alifunuliwa ya kuwa watu waangalie ndani ya Biblia, wafungule fungule Biblia, na katika Biblia watakutana ndani nywele. Ule mloko wangu akaniambia vile, mimi nikamwambia mloko yangu, fanya angalisho. Siku hizi za mwisho ujumbe ziko zinakia za mingi, manake na hivi ya corona vinaleta kila, manake uko nasikia huyu anasema, huyu anasema, aseme Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema. Nikamwambia fanya angalisho, tukwe na tuombe Mungu roho ya upambanuzi, ya discernement, kujua je, ni Mungu amesema, ni Mungu siye Mungu. Akaniambia ndio dada, lakini na sisi tuliangalia ndani ya Biblia tukakutana na sie nywele, kipande ya nywele, na sisi tumeona ndani ya Biblia. Nikasema ni sawa. Akaniambia nimeangalia, fulani ameangalia, mwingine ameangalia. Basi nikasema acha na mimi niangalie. Tena nikakosa kwa nikakosa mwamina dharau. Kisha baadaye nikasema acha na mimi niangalie nione. Nikaangalia na mimi nikaona vile vile. Sasa na kitu ambacho mimi nafurahia ni kwamba kuna binamu yangu ambaye Mungu amefunulia kumwambia watu wanawaza ile nywele ambayo wamekutana ndani ya Biblia, iko natafuta tafuta kwa bidii mpaka na mimi nione kama nitaona nywele, nione kama nitaona nywele, nione kama nitaona nywele. Banazania au banabakia katika mawazo ya kimwili kuona nywele na kama kuitumia kama vile walivyosema. Lakini Mungu anataka watu wakunywe neno la Mungu. Neno la Mungu ni maji yaliyo hai, wayakunywe. Hivi kuna tafuta tafutisha ile nywele hiyo, uko natafutisha tafutisha, tafuta maandiko matakatifu, tafuta neno la Bwana, tafuta, soma neno la Bwana. Sababu bamingi benye balisikia hiyo ujumbe balitafuta mabiblia, hata kama bayaifungula abasomake Biblia, balianza tafuta tafuta Biblia juu iko nadhania biko naangalia dawa ya corona, biko naangalia. Mungu anataka tufungue Biblia zetu, tutafute, tuanze mwanzo mpaka mwisho, tusome maandiko na tuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuyaelewa, kuyaelewa, kuyaelewa. Tusiishie tu katika kuomba uponyaji wa mwili, uponyaji wa corona. Tuombe uponyaji wa mwili na uponyaji wa roho. Tuombe Mungu atusaidie katika siku hizi za mwisho. Kuna mama aliniambia, ndio haya magonjwa yanafika, lakini kila kitu kilichoandikwa ndani ya neno la Mungu, kila maandiko, kila andiko lenye pumzi ya Bwana litatimia, litatimia. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atushindie, tuombe Mungu atupiganie, sababu yako yanatimia. Venye niko naona katika hii hali, hii ziki yenye inakuya iko hivi, hii ngali mwanzo ya uchungu, mwanzo ya uchungu. Sasa uchungu utakuwa namna gani? Jina la Bwana libarikiwe, sababu anasema hasingalifupisha siku, asingalifupisha siku, hakuna ambaye angeokoka, hakuna ambaye benye biko vya uchungu hivi, batu biko banaanza tetemeka hivi. Sasa vitu vya uchungu itakuwa namna gani? Ole kwa wale wenye mimba, benye batakuwa na mimba, wale wenye biko wananyonyesha kwa ile wakati, itakuwa wakati mzito, wakati wa ziki kuu duniani, wakati mzito. Hata hii masiku tuko tunasikia wanawake wenye mimba ni hasara kwa wakati huu na hii ugonjwa.
Ni hasara, ni hasara. Na mambo yenye iko napitikana kwa wamoja, kwa wanawake wenye mimba, nilisikia mahabari yenye mambo yalikuwa wanafanya ni mambo ya ajabu. Kwenye biko nanyonyesha na bebe muziki kuu, batakuwa wapi? Aseme ombeni kukimbia kwenu kusiwe kwenye shida. Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tukufe katika yeye. Mungu atupatie mwisho mzuri. Tumalize safari salama. Tumalize safari katika yeye. Ni wakati wa kumkimbilia Bwana, wa kumkaribia Bwana, wa kutafuta uso wake maadamu anapatikana. Tujikaze, tujitahidi, tutafute uso wa Bwana. Tujikaze. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa keupe, na yeye aketi ye juu yake. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kiticho, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Akiwako mtu hakuonekana ameandikwa kitabu cha uzima, alitupiwa katika lile ziwa la moto. Ufunuo wake Yohana watuonyesha kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kwanza alipelekwa kisiwani Patmo ili akaonyeshwe ushuhuda wa Yesu. Yohana anasema nalikuwa katika Roho, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, uyaonayo yaandike katika chuo. Naye Yohana alionyesha yanadhihirisha Yesu anakaribia. Mwenye masikio na alisikie neno Roho anayaambia makanisa. Haleluya. Mungu awabariki waimbaji walioimba nyimbo hizi. Hizo nyimbo za kwaya katika viumbe vyote Tanzania. Mungu awabariki sana. Hizo nyimbo watu wao wanazitafakari. Mungu anataka hizo nyimbo ziimbwe, watu wazitafakari. Mimi sizijui vizuri, lakini ni nyimbo ambazo zinanibariki na ni nyimbo ambazo Bwana ananitia kila wakati moyoni mwangu. Zile nyimbo hizo watu warudilie hiyo mwito Watafakari nyimbo hizo. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kunichukulia, sababu nyimbo sizijui vizuri. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie tukufe katika yeye, tukufe katika Bwana, tuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mungu atusaidie siku moja tuingie katika ufalme wake, siku moja tumuone jinsi alivyo, tuone wenzetu waliotutangulia, wenzetu waliokufa katika Bwana. Mungu atusaidie. Tuombe, tuombe, tusiogope hii ugonjwa, tusiogope ugonjwa ambao unaua mwili, lakini tumwogope Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho na kuvitupa jehanamu. Tumukimbilie Mungu wetu, tumulilie Mungu wetu atuponye, aponye kwanza roho zetu na aponye mili yetu.